Okay, mtazamaji, tupo katika viwanja vya Martin de Porres Katandala ambapo tumekuja na baadhi ya wasanii ambao wamekuja kutoa special thanks tunasema, si ndio, kama zawadi kwa watoto wanaolelewa katika kituo hiki, na hii ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi tunasema ni vizuri kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa kutambua uwepo wa watoto hawa, kwa sababu tunaamini ni watu ambao wanahitaji msaada wetu pia. Kwao kuna wasanii ambao wako hapa kwa ajili ya kutoa zawadi, na hili ni kundi ambalo mimi nadhani itakuwa ni mfano kwa wasanii wengine wote ambao wapo katika mkoa huu, lakini pia ni funzo kwa wale wote wenye uwezo na wana watoto lakini wana watoto lakini hata wao wanalelewa pia, na tuangalie nafasi yao pia, tuje tuwasaidie kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hivi tutakwenda kukuelekeza baadhi ya vitu ambavyo watakwenda kuvifanya, lakini pia watakuwepo baadhi ya watu ambao watatoa neno kwa watoto hawa. Twende msikilizaji wa Young msikilizaji.
Yes.
Ya walimu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna walimu watatu, sista mmoja na walimu wawili. Mmoja anafundisha saikolojia, mwingine ni dada ametoka hapo nyumbani anakuja kufundisha. Kwa madarasa yenyewe ndo moja hili hapa, kwa kuwa ni mwanzo wanasomea huku. Tumeshaandaa madawati 46. Kwa sababu wengine hawachukuliwi na wazazi na hawaji kuwaona. Kwa hiyo huyu hatuwezi kusema tunakaa naye mpaka miaka mingapi, maana yake tunakuwa naye mpaka atakaposoma, iwapo kama atakuwa na kichwa hadi form 6 mpaka chuo kikuu, yani mpaka apate maisha. Ndio target ya watoto hawa.
Aha.
Kwa sababu kwa kuwa wazazi hawajaja kumchukua hatuwezi kumwacha hivi. Kwa hiyo inabidi tuende naye mpaka pale atakapokuwa amefanikiwa maisha yake.
Kwa hiyo hapa kuna ina maana idadi ya watoto ambao kabisa wapo kuanzia umri mdogo mpaka umri wa chini wako idadi wangapi?
Ndio wako 28 sasa hivi.
Sasa hizi wako 28. Wenye umri mkubwa na hapa
Mchanganyiko yani. Ndio. Maana tulikuwa nao 30 wanachukuliwa. Kumbe wanachukuliwa wengine wanaingia.
wanachukuliwa
Kama hivi juzi tumepokea mtoto wa, yani mama yake amejifungua ile Jumatatu saa 10 usiku. Saa 11 akawa anakufa mama. Kwa hiyo asubuhi yake walimleta mtoto.
ndugu zake.
Tunatembea nje, tutembee tutembee tembee, sawa.
Baba zake wadogo.
Ah,
Na kwa hiyo yuko humo ndani mtamuona.
Tunatembea tembea, sawa sawa.
Ina maana kwa mfano huyo mtoto ambaye analetwa na ndugu zake akiongezeka.
Kula sasa nyumbani saa ngapi utakao unamlisha tu mtoto? Ulime kwanza atakula kama ni saa 10 kama ni saa ngapi. Lakini sasa hapa wanakula kwa masaa.
Piga piga picha.
Kumbe sasa tunaogopa ule usumbufu akifia hapa. Akifika kula atakuwa anakudai umrudishe nyumbani akijua ndo huku.
okay.
Na tusimame pale upige
Alafu atakuwa na madai ambayo unakuta mzazi mengine hayawezi.
Okay.
Sasa kama mimi nimetoka kijijini kwetu hakuna umeme. Nimekulia hapa. Hapa ni ile jioni kishafika tunawasha umeme mpaka asubuhi. Sasa kule kwetu tunawasha ile miti ile ama kosho wanaita wapi.
Sawa.
Kumbe ukinimulikia kwanza nitasema labda ni mdudu. Hicho ni kitu gani? Anataka uwashe umeme. Sasa nyumbani hakuna, naanza kulia utasumbuka. Kumbe ndio maana tunawaambia wajaribu kuwachukua wakiwa wadogo. Kwa sababu hiyo.
Sawa sawa. Inashughulika na kuhusu kulea hawa watoto ambao ni Scholastica.
Yaani hilo ni jina la Mwembezi ambao ndio mama mkuu sasa. Yeye anakaa hapo Katandala juu.
Aha. Yupo hapa hapa Katandala.
Ndio makao makuu ya shirika hilo liko hapo.
Aha.
Ndio.
Sasa. Kwa hiyo Yeye ndo anashughulika na kila kitu kinachoendelea hapa.
Ndio,
Kwa na haya mashirika, ina maana misaada ya haya mashirika mengine jinsi ya kuendesha shughuli za shirika, anategemea, anahitaji support za watu mbalimbali.
ndio, ndio, kutoka kwa watu mbalimbali, wadau, watu binafsi, vyama vya kitume, kumbe ndo unakuta mambo yanaenda.
Ni changamoto gani ambazo, yani matatizo gani ambayo sana mnayapata kuhusiana na watoto wadogo hao?
Changamoto ambazo tunazipata ni kwamba kwa sababu hatuna mahali ambapo tunajua kila mwezi tutapata hela. Changamoto hiyo ni kubwa sana kwetu. Umeme unapokata ni kuhaha, tutafute wapi hela, maana hatuna mahali pa kutoa, inabidi tuende tukamkabe mama mkuu. Sasa masista wako hawajaleta mishahara huko, watoto huku mambo hayaendi huko. Kumbe sasa na yeye analiangalia sana hilo pindi watawa wake wanapokuwa wamekusanya chochote, kwa sababu sisi tunaishi kama familia yani, mashirika haya yaani kama vile vile nyumbani mnapanga bajeti hii hivi hivi na shirika ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa unakuta mtu shirika limekusomesha, ule mshahara unaenda shirikani. Kwa hiyo na unapoenda shirikani, kile yale mahitaji yako utapewa, lakini kile kiasi kingine kinachobaki ni kwa ajili ya shughuli ya kusomesha wenzako, watoto yatima, wagonjwa, masista wazee, wasiojiweza, ndo mambo yanaenda hivyo. Na kwa sababu hiyo hatukai hivi, tuna maeneo huko Mashete, tuna maekari mengi, kwa hiyo tunalima huko maharage, viazi, mahindi. Kwa hiyo ikitokea labda kama tumetindikiwa, basi tutachukua huko shambani, watoto watalala njaa au watawa hawatalala na njaa. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo yaani ukitumia hivi mashine, yaani vinakula hela sana.
Sawa.
Kumbe ndo iko hivyo.
Mimi naitwa Ana Choma.
Ongeza.
Mimi naitwa Ana Choma. Nafanya kazi yatima. Nafanya kazi yatima. Nalea watoto wa yatima.
Yaani yeye muda wote ni uharibifu.
Ngoja kwanza, napiga picha.
Haya, mpokea na wewe. Na wewe Mikaya kapokee. Fanya hivi.
Ya, tulikuwa kwenye kituo cha kulelea watoto cha St.
Haya, muweke chini, mmepokea.
Martin de Porres, ikiwa leo ni siku ya wasanii duniani, tukiwa tumeshiriki pamoja na wadogo zetu, tukiwa kama wasanii wa mkoa wa Rukwa, especially katika wilaya ya Sumbawanga mjini. Hivyo tumeona ni vyema tuweze kushirikiana na hawa, na tumeona wana changamoto nyingi sana ambazo sisi kama wanajamii kwa ujumla, hasa wasanii na watu wengine, tuweze kuendelea kushirikiana na watoto hawa kuweza kuwasaidia vitu mbalimbali. Tumeona changamoto nyingi, hivyo tunapenda tuendelee kushirikiana, tutafuti ni kitu gani ambacho sisi kama wasanii tunaweza tukakifanya ili kuweza kuwasaidia watoto hawa. Wanatutegemea na sisi ndo watu wa kuweza kuwawezesha. Bado tunaona changamoto ambazo wanazikabiliana nazo ni nzito sana. Hivyo nilikuwa na hamasisha jamii kwa ujumla na wanajamii wote na wasanii wote kwa pamoja tushirikiane, tuje tuweze kufanya kitu ambacho ni cha msingi sana kuweza kusaidia hii jamii yetu ya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Hiki kituo kinahusisha watoto ambao ni yatima, watoto ambao wametelekezwa, watoto ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni watoto ambao wanahitaji msaada mkubwa sana.